Once again.
Naifungua dunia, tunakutana na mrembo na ghafla alijikwaa kuna mwamba kamdoko. Ah, kuchikuchi hota tumpathe he. Alafu mshikaji akawa anahitaji kumbusu, baadaye akamsukuma. We mpumbavu nini? We ni chizi. Unaangalia vizuri kweli? Hivi ukiniangalia unahisi unaweza kunipiga busu? Jamani samahani, lakini mimi nakupenda, mimi nakupendaga kila siku. Unampendaga nani? We chizi nini? We kichaa. Ukiniangalia unadhani mimi naendana na wewe? Kwanza hem nikwambie ukweli tu. Jiangalie kwa makini ulivyo, libaya libaya, mapunye usoni, yani upo kama lizee, unavaa kama mzee wa miaka ya 90. Nani mwanamke gani akupende wewe? Huwezi kuwa na mimi. Yaani ukiniangalia mimi unadhani naendana na wewe? Siwezi kuwa na mtu kama wewe, takataka kama wewe, mshenzi mshenzi kama wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe naona ni chizi, kaa mbali na mimi. Yaani bidada alimtukana mshikaji vibaya mno. Na huyu bidada anakwenda kwa jina la Loni, ni bonge la superstar, ni content creator, anakubalika kweli kwenye mitandao ya kijamii, uko Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Anafanya vizuri kweli. Kama nilivyokuambia anakwenda kwa jina la Roni. Na mshikaji wetu yule utoka uamini kwamba alikuwa akielekea hapa. Kuna mtu alikuja kumtembelea. Huyu ni rafiki yake kipenzi na wanapendana vibaya mno. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Chika. Ni marafiki wa muda mrefu. Ni muda mrefu hawajaonana. Ni zaidi ya miaka 3 hawajaonana. Karibu sana guy. Ni kitambo kweli. Akawa anampatia kinywaji pale na mdogo mdogo wakawa na kaa zao kuweza kucelebrate, kwani ilikuwa ni muda mrefu vibaya mno. Na muda si mrefu kuna bidada katimba. Oh jamani Kamsi, jamani Tobe, ni muda mrefu kweli. Makumbato ndio kitu ambacho kilikuwa kikiendelea hapa. Huyu hapa Kamsi ni mdogo wake na Chika, ni kaka na mdogo. Huyu mshikaji na hii familia ni family friend, wanapendana vibaya mno. Ni zaidi ya miaka 3 hawajaonana. Ni kitambo kweli sijakuona. Ulikuwa wapi? Kikweli nilikuwa hapa hapa, nilikuwa sijui kwamba na nyinyi mko hapa hapa. Kumbe watu walikuwa jiji moja, lakini walikuwa wakishindwa kuonana kwa sababu kila mtu alikuwa hajui mwenzake kwamba yuko hapa. Kwani mara ya mwisho waliachana huko nchini Marekani, na mwamba ikabidi aweze kuwatoa out au marafiki zake wawili, kati ya bidada ambaye anaitwa Tobe na kaka yake ambaye anakwenda kwa jina la Chika mdogo mdogo. Walikuwa wakienjoy huku wakipiga zao story, lakini katika kupiga piga story mshikaji kuangalia mbele, aamini, kaiona tena ile pisi. Oh jamani, kitu changu hicho napenda mimi, napenda. Bidada akawa anacheka, wewe shtuka nini? Usiniambie kwamba unampenda. Ndio, nampenda kweli yule dada, ni kiukweli nampenda. Wakawa wanamcheka kwa sababu wao wawili yule dada wanamjua, yani yule dada anajuana na yule mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Roni. Mimi kiukweli yule mwanamke najuana naye. Mshikaji akabaki anashangaa, hapana bana. Akawa anacheka pale. Huwezi kujuana naye kabisa. Yaani yule huwezi kumfahamu, ni mdada maarufu kweli. Ndio hivyo, najuana naye. Huwaga ananipa kazi ya kushuti video zake. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama unajuana naye, nenda ukaongee naye. Nilipe. Yaani mimi ukinilipa tu, nenda kuongea naye sasa hivi. Ndio hivyo. Nenda kwanza kaongee naye. Ona ananiletea makuzi hapa. Bidada akamwambia true. Anajuana na yule dada anayekwenda kwa jina la Roni. Basi mshikaji akamwambia kuna shida. Ukienda pale ukathibitisha ndio nitakulipa hiyo hela. Basi bidada kutoka uamini akaenda kwa Roni. Mbona kaenda kweli? Ndio hivyo anajuana. Oh jamani Kamsi, kumbe na wewe uko hapa. Yes, na mimi niko hapa. Sikutegemea, hata mwenyewe sikutegemea. Mshikaji anabaki anadua kwamba hey, kumbe ni kweli wanajuana. Alibaki anashangaa. Na mwamba kazimika na huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Roni. Aka kabidada maarufu na mtoto wa kike Kamsi akawa na timba hapa. Aya, nilipe langu. Lipa pesa hiyo. Mshikaji yuko busy tu anamwangalia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Roni. Na mwamba alirudi nyumbani alikuwa amepagawa. Hii ni nafasi yake sasa, ni fursa yake ya kuweza kumpata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Roni. Lakini akawa anawaza, nini nifanye jamani, kwa sababu huyu mwanamke alisema mimi sio type yake. Nini nikifanye? Mwamba anafikiria nini akifanye, lakini hapati majibu nini ambacho anaweza kukifanya. Mwamba akawa amepata wazo, na alichokifanya alikuja kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chika, na alimpa ofa kwamba aweze kumsaidia, amfundishe namna na mambinu ya kuweza kumfanya mshikaji aende kumtongoza mwanamke na mwanamke atiki. Yaani cha kufundishwa hapa, mshikaji afundishwe namna nzuri ya yeye kuonekana smart mbele ya mwanamke, na akamwahidi mshikaji kwamba nitakulipa dola 10,000. Dola 10,000 ndio hivyo bana. Muda si mrefu bidada Kamsi akatimba. Nini ambacho kinaendelea hapa? Utoka uamini. Huyu guy kaweka dola 10,000 akifundishwa namna ya kuweza Kuweza kumpata mwanamke anatulipa vizuri. Bila akakaa pale. Ndio hivyo, dola 10,000. Ah, sikia nikwambie kitu kimoja. Una hakika hizo dola 10,000 utalipa? Kama utalipa, mimi nitakufundisha, nitakupa mafunzo. Lakini mshikaji akasema hapana, we ni kama dadangu. Siwezi nikaenda kuishi na wewe nyumbani kwangu eti unifundishe namna ya kuwa ili mradi niweze kumpata mtoto. Bidada akasema ndio hivyo, mimi sina kujua vizuri na umesema mimi ni kama dadako, kwa maana hiyo nakujua vizuri, lakini hatuwezi kuishi wote pale nyumbani. Ndio nimesema hivi, mimi inabidi tuweze kufanya hivyo. Wewe umesema mimi ni kama dadako, kwa maana hiyo nakujua ndio, na yule ni kama rafiki yangu, namjua vizuri. Kwa hiyo wewe pamoja na Roni wote nawajua vizuri. It means ni rahisi mimi kuweza kukufundisha vitu ambavyo itakuwa rahisi kuweza kuvifanya ili mradi Roni uweze kumpata. Tuweke deal basi. Mshikaji akawaza, nikubali nisikubali. Basi mwamba utokaa uamini ikabidi aweze kukubali. Akaweka dili na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamsi. Huyu mshikaji hutokaa uamini, tangu amezaliwa hajawahi kuwa na demu, hajawahi kuwa na mpenzi, wala hajawahi kutongoza, wala hajawahi kunjunjana kabisa. Kwa alikuwa akihitaji mtu wa kuweza kumfundisha ambaye tayari anayejua mapenzi. Kabidada alikuwa akishangaa, wewe jamani, hii nyumba ni nzuri eti. Unalipia shilingi ngapi hapa? Inaonekana unalipia hela nyingi kweli. Hamna bana, hii ni nyumba yangu. Ah, wewe ni nyumba yako? Bidada alikuwa akishangaa. Yeye na huyu mshikaji wameonana kwa muda mrefu kweli. Kipindi chote ambacho hajaonana na mshikaji, mwamba maisha yake yamebadilika. Bidada akawa amempongeza pale. Mshikaji kwa sasa hivi ana maisha mazuri. Basi cha kwanza bidada akaniambia nipeleke chumbani kwako, niende nikaone chumbani kwako kuna nini na nini, nguo ambazo unavaaga. Basi bidada ikabidi aweze kutimba kwenye kabati la mshikaji. Ili ndo kabati langu. Basi bidada kufungua, hutokaa uamini, anakuta nguo za kizamani tu, nguo za kibabubabu, nguo za watu wa heshima zao. Wewe nguo gani haya unavaa kijana mdogo? Lakini ni nguo za hela nyingi. Nguo za hela nyingi kivipi? Kuna mapigo ukipiga mtoto anatiki wewe. Lakini haya si ndo mapigo mazuri jamani. Ukiangalia hii nguo nimenunua zaidi ya dola 7,000. Dola 7,000? Wewe pumbavu wewe. Kuna nguo zingine zina dola buku tu, lakini unapendeza mpaka mtoto akikuangalia anapagawa. Tulia nikutengeneze, so umenipatia hii nafasi. Mwamba kwenye kabati lake kulikuwa na nguo za ovyo vibaya mno. Na kibaya zaidi huyu dada anamkataza mshikaji kwamba hizi nguo zote inabidi azitupe. Alafu cha kwanza inabidi unyoe hizo nywele. Basi bana, cha kwanza ikabidi mshikaji aweze kunyolewa vizuri, anyolewe kismart bana. So ananyoa hivi kama mzee mzee bana, kama mbabu wa miaka ya 90. Anyoe kama genius bana, ndio atapendeza. Basi mshikaji akawa ananyolewa pale, na alinyolewa alimalizwa, akawa anamtimbia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kams. Oh wow, umependeza vibaya mno. Huo ndo wanaume bana. Unaonekana hata handsome boy. Mwanaume ndo anatakiwa kunyoa hivyo. Kweli jamani, ndo hivyo. Na basi bana, stage ya pili ilikuwa ni kwenda kununua nguo. Walikusanya nguo za kutosha, nguo za kijanja, nguo za kisasa, nguo za mwaka wa mbele. Na hizo ndo bidada alikuwa akihitaji mshikaji aweze kuvaa. Na mwamba katokelezea pale. Ah, wewe, cheki mwamba alivyotoka kismati, kama sio yeye. Mpaka bidada alibaki anashangaa. Mshikaji kabadilika vibaya mno. Ah! Bidada amini babake, mwamba limewaka vibaya mno. Basi bidada akasimama akamsogelea. Hapo kidogo unaonekana kidume, unaonekana gentleman. Kilichobaki tu ni kwenda kukupeleka kwa rafiki yangu, uende ukatoe hivyo vipunye usoni, uonekane handsome boy zaidi. Mshikaji akawa anacheka akasema ni jambo ambalo haliwezekani. Oh, nipe ka chance kidogo tu nikuoneshe. Vipi hapa niko mkao sawa? Yes of course. Basi tunaweza kutoka. Bidada alikuwa akihitaji kuweza kutoka na mshikaji kumpeleka kwenda akatoe vipunye usoni, basi wakawa wanajichenga. Bidada akabaki anashangaa. Hivi una akili timamu kweli wewe? Niache, niache bana, niache. Una akili timamu? Wewe unamshikaje mwanamke hivyo? Yaani unamshika kama vile unashika mwanaume mwenzako. Kwani shida iko wapi? Wewe rafiki yangu. Hamna cha rafiki yako. Urafiki kitambo. Kwa sasa hivi inabidi ujue namna ya kuweza kumshika mwanamke. Huwezi ukamshika hivi bana. Sio vizuri. Ah, kwa nikushike vipi? Nikupe hii mikono? Acha ujinga bana, acha upuzi. Inatakiwa unaweka kama hivi. Ah, kama hivi. Yes, na mimi naweka hivi. Alafu then tunaenzao bana. Basi mdogo mdogo wakawa wanaenzao zao pale. Na baada ya mshikaji kuweza kufanyiwa upasuaji mdogo, kuweza kukatwa vile vidude vya usoni, hutoka uamini. Mwamba kakaa mkao sasa. Umependeza eti. Hapo umekuwa gentleman sasa. Oh, asante. Mshikaji alikuwa akimshukuru bidada kwa sababu kwa sasa hivi mambo ya peche, ana vile vidude kabisa, anaonekana ni bonge la handsome boy. Na bidada akamwambia kinachofuata sasa hivi ni kukufundisha kutongoza. Inabidi ujifunze kutongoza, namna ya kuweza kumfuata mwanamke na kumuomba namba. Na issue tu ni simple. Ngoja nikuoneshe kitu. Basi bidada akawa amesimama pale, sogea kwa hapo kidogo, alafu shika kinywaji hiki nikuoneshe ufundi wa kutongoza. Cha kwanza kabisa ukimwona demu unajiandaa kidogo, unahakikisha kwamba mwili kama hujakaa sawa, unaweka kila kitu kinakaa sawa, ili mradi ukimfuata mambo yawe chikopa, alafu mwendo wako uwe kama hivi. Unamfuata mtoto pale. Mambo vipi mlembo?
Uko poa? Niko salama kabisa. Kiukweli unavutia kweli na unanukia vibaya mno. Nimependa perfume yako. Mshikaji ni anatabasamu tu. Yes, vipi kama utojari naweza nikala muda wako kidogo? Wewe ni mwanamke mrembo, nimevutiwa na wewe kwa kweli. Una muonekano mzuri, una lips nzuri, ukitabasamu unavutia kweli. Yaani kiukweli unanimaliza eti. Alafu kabidada kaka anakaa pale. Nizamu ya mshikaji kuweza kufanya kama ambavyo bidada amefanya. Basi mshikaji akawa anaenda kujipanga pale, namna hii. Mdogo mdogo mshikaji akawa anamwambia, mambo vipi mrembo, nimekupenda. Unavutia, ni wewe unavutia, ni wewe ni mzuri, sura kama papai. We mpumbavu nini? Utongozaji gani huo? Tongoza vizuri. Mambo vipi mrembo? Umeiba moyo wangu eti. Moyo wangu uko nao wewe. Nimekupenda. Bro akiangalia utongozaji wa mshikaji anatabasamu tu. Lakini mimi sijakupenda. Naomba nikae. Hapana. Naomba nikae. Mshikaji akawa anaenda kukaa, lakini sijakuruhusu ukae bana. Kwa nini usiniruhusu bana? Mbona mimi nilikuruhusu ukae? Hapana, mimi umenitongoza vibaya kwa sijakuruhusu. Sasa nitongoze vipi vizuri wakati nafanya kama ulichoniagiza? Wewe kuna vitu hujazingatia. Ni kwamba mshikaji kuna vitu alikuwa hajazingatia, na ndio maana bidada hajamruhusu mshikaji aweze kukaa kama ambavyo mshikaji alikuwa amemruhusu yeye aweze kukaa. Mwamba akawa anajaribu bahati nyingine. Kiukweli nimezimika na wewe mrembo, lakini mimi sijakupenda. Yaani kwa muonekano wako sijakupenda hata kidogo, uje kutongoza. Sasa nitongoze vipi sasa? Yaani kila neno ambalo nitazungumza hapo unaona sio sawa. Maybe ujaribu kwa mara nyingine. Mshikaji alikuwa amekasirika. Jaribu kwa mara nyingine bana, kama hutaki shika. Bidada kwa bahati mbaya akamwagia mshikaji. Hey, jamani samani, samani, samani. Kiukweli sikutegemea kukumwagia. Basi bidada akawa anachukua glasi anaweka chini na kumwambia, da pole, ngoja nikachukue kitu cha kuweza kusafishia hapa. Basi mdogo mdogo mshikaji akawa anaitoa shati yake ili mradi aweze kujifuta. Bidada kuangalia, anaona kifua. Cheki mfua huo wa mshikaji. Nimeona sibaki. Bidada kama kapagawa hivi na mwili wa mshikaji, akimwangalia mara mbili mbili, vipi nikusaidie chochote? Hamna. Bidada akimwangalia mwamba lilivyokuwa handsome boy. Kifua kifua. Bidada kapagawa eti. Pale pale alijikuta kama kuna mdudu umeingia kwenye akili yake, akimwangalia, huyo kaka kumbe ana kitu. Ana kitu huyu kaka. Au nikamwangalia tena. Bidada kuna namna kama vile kajikuta, yani kama vile kavutiwa na mshikaji. Basi bana, ni wakati mwingine walikuwa wakila hapa, bidada pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Basi mshikaji akawa ananyenyuka pale na mdogo mdogo akawa anamfuata mtoto wa kike. Mambo vipi mrembo? Kiukweli nilivyokuwa nimekaa pale nilijikuta nimevutiwa na wewe. Tabasamu lako, the way unavyotafuna chakula chako. Kiukweli wewe ni mwanamke mrembo kweli. Kwenye hii dunia mwanamke kama wewe sijawahi kuonaga. Labda uko mbinguni kwa kina Yesu na Mungu. Huenda ndo wanapatikana wanawake wazuri kama wewe. Tafadhali, ukinipa nafasi moja tu hata dakika moja, kwangu itakuwa ni ya thamani ya juu. Tafadhali, niambie hata jina lako mrembo. Alafu mshikaji akawa anaongea huku anasogeza mdomo wake kwenye masikio ya bidada, kabidada kanapagawa. Aha, vipi umeionaje hiyo? Nimekuwa leo si ndio eh? Umefanikiwa kikweli, umeshaiva. Ni kwamba mshikaji keshaiva bana, hata kwenye kutongoza. Mwamba anaonekana yuko romantic vibaya mno. Basi wakawa wanagonga kikweli, mpaka sasa hivi umeshawini. Sasa kilichobaki nataka nikufundishe namna ya kuweza kubusu. Kubusu? Yes. Nataka nikufundishe namna ya kuweza kumpiga mwanamke busu. Alafu bidada akawa anampapasa mshikaji, anashikashika kifua. Inatakiwa unamsogelea mshikaji kana wewe. Hapana bana, ukinisogelea hivyo unanimaliza. Unajua wewe ni mdogo wangu ujue. Mdogo wako kivipi jamani? Yaani usifanye lil. Tunafanya ni maigizo tu, lakini ujue hizi ni hisia. Hamna, ni maigizo tu bana. Maigizo kweli na kubusu kweli maigizo. Yes, tulia nikufundishe. Inabidi upate experience kupitia mimi. Mshikaji kasema okay okay. Mwamba karuhusu okay okay. Alafu mshikaji akampiga busu pale, alafu akataka kukimbia. Akabaki anashangaa, wewe ni mpumbavu kweli. Nani kakwambia busu linapigwa hivyo? Lakini isiwe kesi. Acha nikuoneshe ufundi wa kuweza kumpiga mwanamke busu. Cha kwanza unafanya hivi, unakuwa unamwambia maneno mazuri kwamba kwa kweli navutiwa na lipsi zako. Lipsi zako ni tamu kweli. Alafu unampapasa kifua, unamnyanyua shingo kwa hivi, alafu unamsogelea namna hii. Oh, vipi umeionaje hiyo? Na njia nyingine ni hii hapa, unamkamata shingo yake pale, alafu unakuwa unamsogelea kama hivi, kama hivi, unamnyanyua taratibu, kama hivi, alafu unakuwa unampiga busu hivi. Bila kaanza kupata juisi ya miwa pale, mwambasi kanogewa. Vipi unaionaje hiyo? Umeipenda eh? Hivyo ndo namna ambavyo wanapiga busu. Lakini mshikaji alikuwa kama amepigwa shoti. Hajawahi kupigwa busu tangu amezaliwa. Hiki nini?
Nimefanywa nini? Njoo tuendelee kula hapa. Mwamba mapigo ya moyo yanaenda spidi 890,000 200,000 kwa hapa. Vipi? Mbona hapo? Mshikaji achemi mdomo uchi mami. Wewe umenifanya nini? Mbona ganzi mwilini? Mwamba akawa na kaa zake, lakini anajikuta yani kama vile kuna mdudu umeingia kwenye akili yake baada ya kuweza kupigwa busu na huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Kamsi. Basi bana, siku ya leo ndo siku sasa ya mshikaji kwenda kuonana na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Roni, maana amesha upgrade bana kwenye masuala mazima ya kutongoza. Bidada kamsifia, umependeza, uko sawa, ukifika pale usiniangushe bana. Mshikaji ni anatabasamu tu. Leo ndo siku ambayo anaenda kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Roni, anaenda kujaribisha bahati yake bana, anaenda kumtongoza mtoto wa kike, na bidada alikuwa akimtakia heri mshikaji kwamba akifika pale auwe. Mshikaji akamwambia hakuna shida. Basi akawa anamkumbatia mtoto wa kike, cheki nyasi, ana nyasi. Huyo bidada bana, jina lake kabisa anakwenda kwa jina la Uche Montana, nampendaga vibaya mno. Hata hivi natunzaga hela kwa ajili yake, ikitimia hata isipotimia nitauza maiki mimi, niende zangu Nigeria nikamfuate huyo bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamsi, au unaweza kumuita Uche Montana, nikambeba nimlete bongo nipunge mimi. Cheza na mimi mzee wa toto. Basi mshikaji akawa amejichenga pale, lakini bidada hutoka uamini ni kwamba tabasamu lilimtoka. Bidada ameshampenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe, ameshampenda eti, alafu mshikaji ndo anaenda kumtongoza mwanamke mwingine. Bidada alikuwa akijisikia vibaya, hii ilikuwa ikimuuma eti. Na je, mshikaji huko ambako ameenda kumtongoza yule mdada ataenda kufanikiwa? Plani yake itafanikiwa, atatiki ama la? Mimi nadhani usibonyeze kitufe chochote, twende tujue kwamba je, mshikaji atafanikiwa au atafanikiwa. Na dude letu linakwenda kwa jina la mdada. Ukimpenda mkaka, hata kama unamchukuliaga kama kaka yako na usipomwambia, wewe ni kiazi tu. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisapoti mimi hii Genius. Na basi mshikaji alitimba mpaka eneo la tukio. Bidada Roni huyo hapa, mwamba yule pale kabadilika. Bidada hawezi kumtambua kwamba ndo yule mwanaume ambaye alikutana naye siku ile. Basi mshikaji akawa anamsogelea. Oh, mambo vipi mrembo, habari yako? Kabidada akawa anaitikia pale, ah, salama. Kiukweli nilipokuona pale nimevutiwa na wewe. Samani, naweza nikalijua hata jina lako la thamani? Bidada akawa anamtazama mshikaji, anamkagua kagua vipi anafaa. Mimi kwa majina nakwenda kwa jina la T, au unaweza kaniita Tobe. Nimefurahi kukufahamu. Kabidada kaka anampatia mkono pale. Hata mimi mwenyewe nimefurahi kukufahamu. Naitwa Roni. Vipi, naweza nikakaa na wewe? Wala usijali tu. Kuwa na amani mkaka. Hakika nimefurahi kweli kukuona. Unaongea vizuri, unatabasamu vizuri, una macho mazuri, una lips nzuri, una mikono laini kweli. Kila nikikutazama macho yangu yanatamani yaendelee kukutazama zaidi. Hivi una uzuri wa wapi we mtoto? Uzuri wa mbinguni au wa peponi? Kwa kina Mungu au kwa kina Yesu au kwa kina Allah? Ndio akasema wewe mkaka unaongea, wewe kaka unaongea unanimaliza. Vipi, upendi watu ambao wanaongea? Yule akawa anacheka, hapana, napenda wakaka wacheshi kama wewe. Basi na mimi nimefurahi. Alafu mshikaji kamchapa busu, kabidada ndo kanapagawa. Oh wow, wewe mkaka romantic wewe. Vipi, naweza nikakaa? Basi kabidada kakamruhusu, wewe kaa tu. Utoka uamini. Mwamba alikuwa anamchapa madini huyu dada ya kufa mtu. Mabusu muda wote, kabidada kanapagawa. Mwamba kazingatia mafunzo bana. Amekuja kuyafanyia kazi na alirudi nyumbani akiwa happy. Akawa anamuita bidada ambaye anaitwa Kamsi aje amsimulie kile ambacho kimetokea. Leo nataka nikusurprise. Akawa anamgongea bidada kwenye chumba ambacho alikuwa akipumzika, lakini anakuta mlango haufunguliwi. Kuchungulia ndani, mwamba hatokaa amini. Bidada amekusanya mabegi yake, amejichenga. Mshikaji akabaki anashangaa. Akawa anaita maybe labda bidada amehama chumba, lakini bidada alikuwa ameshajichenga. Na basi mwamba akawa anapiga simu, lakini simu ilikuwa haipokelewi. Basi akampigia kaka yake na bidada. Yes, yuko hapa nyumbani. Kamsi, Kamsi, lakini Kamsi alikuwa amelala. Oh, amelala bana, nadhani mtawasiliana kwa mara nyingine. Lakini hutoka uamini, bidada alikuwa hajalala.
Anaumia, ni machungu kwa sababu ameshampenda mshikaji ambaye anaitwa Tobe, na ndo hivyo mwamba tayari kesha tengeneza mahusiano na yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Roni. Bidada alikuwa akijisikia vibaya, huku mapenzi alizidi kuwa ni kama yote. Mshikaji alizidi kupendwa na huyo mtoto wa kike, kwani mwamba alikuwa anabamba, ni handsome boy na ana pesa. Mwamba kama kawaida yake akishanjunja lazima akuletee breakfast. Ndio hivyo kamletea breakfast ya asubuhi bidada. Ukiona hivi basi ujuage huyu dada ameshaliwa tayari, ameshatafunwa kitumbua. Kabidada kanampiga busu mshikaji. Wewe mwamba ndo anafurahia vibaya mno kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda. Lakini kuna muda mshikaji anamisi Kamsi, akimpigia simu bidada Kamsi apokei kabisa. Mshikaji akawa anajiuliza shida nini, huyu mwanamke ana nini? Basi akawa amemtumia voice kwamba tangu nimerudi nyumbani sijakukuta na kupigia simu upokei, tafadhali ukipata nafasi naomba unipigie. Lakini bidada ni ngumu, yupo kwenye machungu, yupo kwenye mawazo, ameshamzoea mshikaji na ameshampenda. Unajua bana, mapenzi ni mazoea. Ukimpenda mtu kwa kuwa umemzoea ni ngumu sana kumsahau. Na bidada kesha mzoea mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Huko Tobe kwenye mahusiano yake na huyu dada, mwamba haelewi, moja haikai mbili haikai. Unajua bana, mshikaji aliweka sana mazoea na yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamsi. Kwa tabia za Kamsi ziko tofauti kabisa na za huyu Roni. Roni ni mtu wa mitandao, ni mtu wa kupigiana simu mara na wanaume tofauti tofauti. Yaani ni demu ambaye muda wote anawaza social media. Yaani muda wote ni mtu wa mitandaoni. Na hivi vitu mshikaji havipendi hata kidogo. Mwamba alichokifanya alikuja kwa kaka yake na Kamsi na akawa anamuulizia Kamsi anapoishi. Basi mshikaji ikabidi aweze kumwelekeza mwamba sehemu ambayo bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamsi, sehemu ambayo anaishi. Na mwamba alitimba, hapa ndo ambapo bidada Kamsi anaishi. Mshikaji alizama mpaka ndina. Bidada akawa anamuuliza nini ambacho kimekuleta? Kwa nini ulinikimbia? Kwa nini upokee simu zangu? Kwa nini uongei chochote na mimi? Hujibu meseji zangu, haujibu voice note zangu. Yaani hakuna kitu ambacho unakifanya dhidi yangu. Kama kuna kitu nilikukosea, naomba unisamehe. Lakini si kazi yako nilimaliza. Mimi kazi yako nimeshamaliza. Hakuna kitu chochote ambacho unanidai. Na si mwanamke wako umeshampata. Dili na maisha yako bana. Dili na mwanamke wako kwa sasa hivi. Naomba uniache mimi kama nilivyo. Niache na maisha yangu. Dili na mwanamke wako. Shikaji akaanza kushuka. Oh, vipi? Akawa anamsikitikia. Unanipenda au? Sielewi mimi, sijui nakupenda, sijui nini, mimi sielewi. Lakini inabidi ujue mimi ni mwanamke, nina hisia. Kwa hivyo na vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya inabidi uelewe tu hivyo, mimi nina hisia, ni mwanamke. Kuna namna mshikaji akawa ameelewa. Akawa ameelewa kabisa kwamba huyu dada anampenda. Na ukumbuke kwamba mshikaji na yeye kuna namna anajikuta hana raha. Mimi kiukweli kwa sasa hivi najikuta tu sina raha. Niko na yule mwanamke lakini nakufikiria wewe. Niko karibu naye lakini nakufikiria wewe. Ni mwanamke ambaye kiukweli nilimpenda kwa muonekano wake, lakini nilikuwa sijajua tabia zake. Sijapenda kabisa, sipendi mwanamke ambaye muda wote yuko karibu na social media. Sipendi mwanamke wa hivyo. Kiukweli sijui hata nisemaje, ila sikia nikwambie kitu kimoja Kamsi. Kweli mimi kama vile najikuta kama vile nahisi mwanamke ambaye namhitaji kwenye maisha yangu ni wewe. Wewe ndo nahisi kama vile nakuhitaji. Nakuhitaji wewe eti. Bro akasema sikia nikwambie kitu kimoja. Dili na yule mwanamke wako kwa sababu mimi najua huwezi kuwa na mimi, kwa sababu tayari umeshatengeneza mahusiano na mwanamke mwingine. Wewe simama naye tu yule, ila mimi naomba uniache kama nilivyo. Lakini mshikaji akasema hapana, mimi kiukweli nakupenda Kamsi, tafadhali kuwa na mimi, wewe ndo mwanamke ambaye nakuhitaji na najua naona nipenda, tafadhali usinifanyie hivyo. Alafu mshikaji akawa anampiga mabusu pale. Haya madini yote bidada ndo kamfundisha mshikaji. Mwamba sasa hivi kawa fundi wa kumtongoza. Hapo hapo alikuwa akimchapa bidada madini. Mabusu muda wote bidada akimwangalia sasa, kweli mafunzo yangu yamefanya kazi. Na bidada alikubali bana kuwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Lakini leo bidada utoka uamini katika pita pita kwenye mitandao ya kijamii, atoka amini kitu ambacho anakiona. Anaona gazeti la leo bana, na kwenye mitandao ya kijamii ya leo habari zinazotrendi ni mahusiano ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Roni. Bidada aliumia kama vile alivunjika moyo. Jana tu wametoka kuongea na mshikaji kwamba watengeneze mahusiano, leo ndo yanakuwa haya. Mwamba asubuhi alikuwa ndo akiamka zake mdogo mdogo, akawa anachukua simu kwa sababu ya kuweza kuangalia saa ngapi na kuweza kuendelea na maisha mengine. Si unajua bana, tena sisi tukiamka lazima cha kwanza ni kushika simu. Mshikaji akawa anaingia zake Facebook, Instagram, TikTok. Mwamba akashtuka pale. Nini ambacho kinaendelea? Anakutana na zile taarifa bana. Roni na Tobe, penzi limetaradadi, mahaba ni muye muye, ni mushe dede. Hiki nini ambacho kinaendelea? Hiki nini ambacho umekifanya?
Kwani shida ni nini kuba babake zako? Nani alikwambia kwamba mimi napenda mitandao ya kijamii? Sina kukanya kila siku. Lakini sioni ubaya, kwani shida iko wapi? Mimi nawe si wapenzi, hakuna. Ni jambo ambalo haliwezekani. Mimi sio vitu vyangu hivi. Jamani baby, na wewe tulia. Bidada akawa anamtuliza mshikaji, mauno kama yote, chikinyashi hilo. Unadhani bidada mwenye nyashi kama hilo akikuweka kitandani hata ukichema nini havichemeki? Mwamba alikuwa anafoka, lakini kajikuta ametulizwa. Bidada kamtuliza. Anajua namna ya kumtuliza mwanaume wewe. Je, wewe mdada ambao unaangalia hii picha, unajua namna ya kumtuliza mwanaume? Unajua wewe namna ya kumtuliza kidume? Kidume kama hichi mbavu imetulia. Mademu wengine ni poa, na ndio maana mimi bora niishi bila demu. Kama ni demu, ndakuja kumchukua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamsi. Bidada alikuwa akilia, hii imemuuma. Hii post ilikuwa imemuuma vibaya mno. Hajapenda juu ya kitu ambacho kimetokea. Alikuwa analia, anampenda kweli mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Na leo bana, bidada alikuwa ameagizwa kwamba aweze kumshuti bidada ambaye anaitwa Roni, na alikuwa akisubiri Roni aweze kufika. Basi bidada akawa amejiandaa kushuti, lakini ghafla akashuka kwanza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. He, hivyo hivyo. Lakini bidada anashangaa anamuona Tobe pale, na bidada akawa anashuka, jamani niko na baby wangu hapa. Mpaka baki anashangaa, kwa ndo nimeagizwa nije nishuti hiki. Roni akawa anampiga mshikaji mabusu, wewe shuti vizuri, shuti vizuri, hapana siwezi kufanya kitu kama hicho. Bidada akamweka kamera pale, akawa anajichenga, jamani Kamsi. Bidada akamvuta, wewe vipi tena? Nini shida tena? Unamfuataje kameramani wangu? Hapana, mimi namjua yule. Kivipi? Yaani unamaanisha nini? Mshikaji akawa anaenda, tafadhali naomba rudi hapa. Una shida gani? Una tatizo gani wewe? Unaenda wapi? Kiukweli Roni, acha tu nikwambie ukweli. Kiukweli mimi mwanamke ambaye nampenda ni yule Kamsi. Kamsi ndo yule mwanamke ambaye nampenda. Kivipi? Yaani unamaanisha nini? Ndo hivyo, Kamsi ndo mwanamke ambaye nampenda. Tafadhali naomba uniache niende kwake. Jamani wewe msaidizi wangu nishike, maana nataka kuzimia. Maneno ambayo ananiambia ni magumu we kaka. Tafadhali naomba unisamehe. Unaniua we kaka. Unasemaje? Mimi kiukweli naomba tuachane. Mwanamke ambaye nampenda. Wewe usiseme hivyo. Usiseme hivyo wewe. Mshikaji akamwambia ndio hivyo bana, mimi kiukweli sikupendi. Ah, wewe mkaka. Nimeshatangazana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi na wewe tunapendana. Tafadhali naomba uniache. Mimi mwanamke ambaye nampenda ni Kamsi. Oh, nakufa. Nimekufa mimi, nimeshakufa, kanizikeni. Nimekufa, hamna hujafa, bado ni mzima. Nimekufa, toka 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 toka. Usiangalie ninavyokufa mimi, na usije kwenye mazishi yangu pumbavu wewe. Umenidhalilisha. Kabidada kalikuwa kakilia, kalikuwa kakiomba kakazikwe. Huku bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kamsi alikuwa akilia. Mshikaji kamuumiza, kamtendea mambo makubwa. Alikuwa akilia juu ya mapaja ya kakake, na mshikaji alimfuatia mshikaji, nini ambacho umemfanyia dadangu? Kitu gani? Alikuja kwako kwa sababu ya kufundisha, lakini mwisho wa siku umemfanya akupende, na amekupenda, umemuumiza, si ndio? Lakini mshikaji ilibidi amwambie ukweli kwamba akudhamiria kufanya vile, imetokea kama tu ni bahati mbaya. Na alimwambia kwamba nampenda kweli dada yako, naomba ukanisaidie kuweza kuniombea msamaha. Basi bana, tunamwona bidada hapa alisikia kaka yake akiongongea mlango. Basi bidada kwa heshima na kwa furaha kubwa akawa anafungua. Basi brother akawa anatimba mpaka ndina. Ah, dada langu hilo, na nimekuja na surprise. Na surprise yenyewe ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Ndio kabaki anashangaa. Kwa surprise yenyewe ni huyu mpumbavu mjinga mjinga malaya malaya huyu. Hapana, sio malaya. Ni mpumbavu huyu, ni mjinga, amechezea hisia zangu. Tafadhali mwelewa, hakuna cha kumuelewa. Naomba utoke nje. Na kuomba Tobe, toka nje. Jichange bana. Bidada alimtimua mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Unaniletea upumbavu, kadili na superstar wako huyo. Mnaniita mimi nikawashuti makenge wajinga nyie. Jamani dada. Mshikaji alikuwa akimuomba mdogo wake aweze kumsamehe mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Mwamba kukata tamaa, alikuwa akimfuata bidada kila sehemu, anamuomba radhi, lakini bidada hakuna kitu ambacho anakielewa, haelewi chochote. Kwa sasa hivi hamuhitaji kabisa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Kikweli yule mwanamke nimeshaachana naye, sio mwanamke wangu tena. Tafadhali na kuhitaji wewe kwenye maisha yangu, wewe ndo mwanamke ambaye unanifaa, lakini mimi sikuhitaji, sikuhitaji tena Tobe, umeshavunja imani tayari. Alafu bidada akawa anajichenga, hamuhitaji kabisa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Mwamba alijisikia vibaya. Na baada ya wiki mbili kuweza kupita, tunamwona bidada alikuwa na kaka yake hapa na hapa, alikuwa wakicheza zao PS. Ilikuwa ni furaha kubwa. Ghafla mlango ulikuwa ukigongwa. Usije ukaniibia, ngoja nikafungue mlango. Basi mshikaji akawa anaenda kufungua mlango. Basi bidada akawa na seti seti pale, lakini bidada ni mjanja, akawa anamuibia kaka yake. Lakini cha ajabu, anashangaa mtu ambaye amefunguliwa mlango ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tobe. Ngoja mimi niwaache fresh fresh guy. Basi mshikaji akawa anajichenga.
Na mwamba kanasema vipi, naweza nikakaa? Lakini brother kuondoka moja kwa moja, akawa anachungulia vipi mambo yanakaa mara. Basi mshikaji akawa na kaa zake pale. Tafadhali, moyo wangu unawaka moto Kamsi, naumia, naungua mwenyewe, siwezi kuishi mbali na wewe. Ni zaidi ya wiki 2 kama sio 3 niko mbali na wewe. Tafadhali usinifanyie hivyo, naumia eti. Moyo wangu ni wa kwako, hakuna sehemu ambayo unaweza ukaenda. Umeiba moyo wangu Kamsi, nakuomba usiniumize, usinifanyie hivyo. Bila akawa anasikiliza ya madini ambayo alimfundisha mshikaji, alafu mshikaji kamletea yeye mwenyewe. Anaona ufundi wake. Alimfundisha mshikaji ufundi wa kumtongoza, na bidada kaona baba umeshafuzu mafunzo. Basi bidada akawa anamchapa busu mshikaji takatifu. Umewini, uko vizuri. Kanamfuta pale. Sema uko vizuri, nimependa. Ulizingatia mafunzo. Nilizingatia mafunzo. Yes. Sema kuna tu vitu umejiongeza ongeza, una kitu, nimependa. Una kitu. Mshikaji kana tabasamu. Lakini nilikuwa naomba tukanjunjane. Ulinifundisha tu kubusu lakini ukunifundisha kunjunjana. Bidada kamuongeza busu lingine alafu kamwambia ukinishinda tu unaenda kuninjunja. Mshikaji akasema hilo tu. Ngoja nikuoneshe kwa baba bake zako, nikuoneshe ufundi hapa. Basi akawa anacheza, lakini mshikaji akawa anahisi mbona kama kuna mtu anachungulia. Utoka uamini brother alikuwa akishuhudia kila kitu. Jamani, ngoja niwaache. Brother akawa anajichenga pale. Basi hao wawili wakaendelea kucheza PS pale huku wakipiga story. Na huo ndo ulikuwa mwanzo mzuri wa mahusiano ya wawili, na mahusiano yao hayakuishia kwenye kuachana. Walifunga ndoa na walikuja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Ah, wewe wanalipenda jina langu wewe. Mimi ni Genius sauti ya Nang'ata, Genius sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo.